Msanii kama Misso Misondo 3 years back alikuwa wapi? Inawezekana alikuwa kama wewe ambao sasa hivi unakaa kwenye page yako na kucomment kwamba mziki tusisupport. Maana yake tunamrudisha kule alikotoka na hatujui akienda huko atafanya nini tena. Tumwangalie Sholo Mwamba kabla ya platform ya mziki au kiwanda cha mziki kumpa nafasi, alikuwa anafanya nini? Tunaposema tunafunga, maanake tunamlazimisha Sholo Mwamba harudi kule nyuma, hatujui atafanya nini akisharudi kule nyuma. Lakini effect nyingine kubwa ambayo tuiangalie kwa kina, unaposema msanii hata akiweka mziki wake kwenye platform tusisupport, madhara yako mengi. Msanii ataacha. Kwa mfano, kama utaangalia, utafuatilia kwa makini sana, tangu movement zimeanza, wasanii wameacha kuproduce mziki kwa kiasi kikubwa sana. Hata kama wanayo mziki yao wamekaa nayo ndani, kwa sababu vitisho vimekuwa vingi na wenyewe hawajui hata wanakuja vipi. Lakini madhara yaliyopo sasa hivi, hiyo video ambayo wewe unasema hutoisupport, sio kama hautomsupport huyo msanii, hautosupporti vijana. Hiyo video moja wanaoshiriki kuitengeneza ni zaidi ya vijana 300. Kuna cameraman mtoto wa Kiswahili huko Mbagala huko anatoka, wengine wako Temeke, wengine wako Ilala. Kuna photographer, kuna lighting, kuna watu wa sound, kuna madancers, kuna watu wa makeups na kuna watu wa location. Kuna timu kubwa sana inashiriki kutoa video moja. Unaposema hii video tusiipe nafasi, maana yake hao vijana wote tumeua njaa. Na kwa bahati mbaya sasa, kama tutakumbuka vizuri, wasanii ilifika pointi kwa siku zinatoka video 3, 4 au 5. Sasa unaweza ukapiga hesabu mwenyewe, ni vijana 500 mara 3 kwa siku, mara siku 30. Hizo ni ajira za watu wangapi tumeziua kwa sababu ya itikadi ya kisiasa? Nataka nimtaje ndugu yangu hapa Sugu.